Tutakuwa tumepanda hiyo miti bilioni 15. 15 billion trees is what our president has told us as a nation that we should plant. 5 billion in the first 5 years and the next 10 billion in the next 10 years. Kwa hivyo nimefurahi sana kukuja hapa Kakamega ili katika hii siku yangu ya kuzaliwa, kama vile waziri ametuambia, niweze kupanda miti pamoja na nyinyi. Na wacha niwashukuru nyote wananchi wa Kakamega County, kaunti yetu ya Kakamega, pamoja na washikadau wote, Kenya Forestry, KEFRI na wote ambao wanashiriki haswa kwa hii community ya kuweza kushughulika kuweza kupanda miti. Biblia inatuambia katika kitabu cha Mwanzo 1:26 kwamba Adamu alipewa mamlaka ya kutawala na kutunza mazingira. Tusipochunga mazingira ambaye tulikabidhiwa na Mungu, sisi binadamu tutakumbwa na madhara ya kiangazi na ukosefu wa chakula. Nafikiria jambo ambalo rais wetu ametuambia ni kwamba kila mmoja wetu aweze kupata hiyo nafasi ya kuweza kupanda miti. Miti inabadilisha maisha ya binadamu. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa ikiwa kaunti yangu ambaye nimezaliwa kuwasihi wananchi wote wa Jamhuri ya Kenya ili tuweze kupanda miti. Hapo wiki ambayo imepita niliweza kukuwa na mkutano mwingine na watu kutoka KEFRI na tumeongea kusema kwamba tutaweza kukuwa na competition moja ambaye tutafanya na Wizara ya Elimu. Siku ya Jumapili ndio siku ya kuzaliwa kwangu, na hiyo siku vile nitafanya jioni, nitakusanyika na watoto ambao wanaishi kule State House, the State House children, the children from the family, kupanda miti, na tutakuwa tunazindua pia ile ambaye tumefanya na KEFRI kusema kwamba tutakuwa na competition ambayo ni ya essay na ambayo watoto wataandika na kuchora mambo ya mazingira. Kwa nini tufanye hivyo? Lazima tuanze kuambia watoto wetu umuhimu wa kupanda miti na umuhimu wa kuweza kulinda mazingira. Maana watoto wetu wakiweza kulinda mazingira, hata wewe baba ama mama, mtoto hawezi kukubali ukate mti. Wakati unataka kukata mti, mtoto atakwambia kwamba tuliambiwa shuleni, ama niliandika essay, ama nilifanya mchoro fulani kusema kwamba miti isikatwe. Jambo lingine ambalo ninatarajia kufanya kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu ni kuweza kufanya kazi na First Ladies of Counties kuweza kufanya hii kazi ya kupanda miti na kulinda mazingira. Katika ofisi yangu tuko na mambo matatu ambaye tunataka kufanya. Jambo moja.